Naitwa Charles Migunga kutoka ofisi ya mganga mkuu wa mkoa wa Arusha, Dr. Sylvia Mamkwe, ambaye alialikwa kama mgeni rasmi kwenye marathon hii. Kwa hiyo amenituma nije kumwakilisha, na lengo kubwa actually ni kutoa elimu, kuhamasisha wananchi kuhusiana na ugonjwa wa fistula hasa kwa wamama. Na niseme tu kwamba ugonjwa wa fistula unatibika na wenzetu wa Maternity Africa ndio ambao wanafanya kwa hapa Arusha. Kwa hiyo tutoe rai kwa mkoa mzima, wenzetu ambao wanapitia changamoto yoyote ya kiafya hasa wamama wafike kwenye vituo vyetu vya kutolea huduma za afya kwa ajili ya kufanya uchunguzi hasa ya hii fistula. Lakini kikubwa ni wapongeze wenzetu naongelea Maternity Africa. Niwapongeze sana kwa kuandaa marathoni hii na wadau wao wote, lakini chama cha riadha, wanahabari, walioshiriki wote nawapongeza mno. Kwanza kufanya mazoezi, tunaepuka na mambo mengi. Tunaepuka magonjwa yasiyo ya kuambukiza ikiwemo magonjwa ya akili, kisukari, shinikizo la juu la damu, yote hayo tunayaepuka. Kwa hiyo hapa leo tumefanya mambo mengi kwa wakati mmoja. Tumeendelea kuepuka magonjwa yasiyo ya kuambukiza, lakini vile vile tumeendelea kuimarisha afya zetu ziendelee kukaa imara. Kwa hiyo nitoe wito tena, wanahabari mtusaidie kuelimisha jamii. Waelimisheni kwamba fistula ipo, lakini fistula inatibika, na waende kwenye vituo vyetu vya kutolea huduma za afya kwa ajili ya kufanyiwa uchunguzi na kupatiwa matibabu. Niwashukuru sana.
The objective of the marathon is to raise awareness of obstetric fistula, which is a birthing injury that women get. They have a long and protracted labor. Often it affects the poorest people the most in rural areas who don't have access to good maternal health care. So they go into labor, and they're in labor maybe for 1, 2, even 3 days, and the baby dies within the womb, and it causes the woman to have an injury in her birth canal, and it's a permanent condition unless she gets surgery. It's not a condition that will heal itself. So this fistula marathon is a way in which we can raise awareness of this problem. There's around 2,000–3,000 women every year in Tanzania get this problem, and we're able to treat it and cure it through surgical techniques at our hospital here in Arusha.
How the condition in Tanzania, specifically for the society, at the village, especially in the fistula issue?
Sure, it's very marked. Certainly many villages in rural areas have women who have fistula. They're very difficult to find, these women, because of the condition. It causes them to leak urine and to leak feces. So they're quite, you can imagine there's the smell that comes with that. And they maybe feel that they're cursed and feel somehow neglected and cut off from society because of that. And in fact, their families and maybe their husbands leave them. So they're very destitute, very, very poor, and they're hidden away maybe in a shed in some cases, because they're very difficult. They're difficult to find because they're embarrassed about their condition. So it's difficult to know the exact number in Tanzania, but we reckon there's 2,000, 3,000 new cases every year. We are seeing overall, as time goes on, we're expecting to see a decrease in obstetric fistula as more women are able to access good maternal health care. Something that we provide as well, what we do is fistula treatment, but also fistula prevention by providing good, safe childbirth facilities free of charge for women who are incredibly poor.
How they from the Maasai woman, especially in the tradition issue, sometimes can engage in the three from getting fistula. Do you think they now they are well learning from you?
Yes, I think so. I mean, we've been in operation now for 5 years, since June 2018, and a lot of the work that we do also includes community outreach, where we try and educate women on good maternal health care. We do a lot of radio broadcasting and some social media as well, just to raise awareness of the condition and to raise awareness that it is treatable, and also more importantly that it's preventable as well. If the mama can go to get childbirth care early during her pregnancy and follow it up during the 9 months that she's pregnant, it can go a long, long way to preventing Preventing fistula.
Fistula Marathon ni mashindano mazuri, yanasaidia, yanatupa elimu kuelewa nini maana ya fistula. Fistula pia inatibika. Watu wanadhana potofu kuwa fistula haitibiki, ila fistula inatibika. Wengine wana wanyanyapaa wamama wenye fistula, lakini tiba ya fistula ipo.
Naitwa Albert Henry John Tem maarufu kama Kikarara. Mimi kushiriki mbio hizi za fistula ni kwa ajili ya mazoezi na kwa ajili ya afya pia. Ni utaratibu wetu yani wa kila wakati yani. Ugonjwa wa fistula ninavyoelewa mimi ni tatizo ambalo linawasibu sana wakina mama au dada zetu kwa ujumla. Kwa hiyo mara nyingi pia tunapenda kusapoti kwa njia kama hizi, kushiriki mbio kama hizi, tunakuwa tunawachangia ili kutatua au kupunguza au kumaliza kabisa matatizo hayo. Na tunapenda kuwashauri pia ndugu dada zetu au mama zetu wanapokuwa na dalili zozote za fistula wawe huru, wasiwe na uoga, wawe huru wajitokeze kwa ajili ya kupata vipimo na matibabu kwa ujumla.